Waziri Mahamudu ameyasema hayo wakati alipotembelea kambi ya matibabu ya macho iliyopo skuli ya Kiembe Samaki. Amesema tayari Wizara ya Afya imeweka kambi ya matibabu ya macho kwa wananchi wake, ambapo matibabu yake hutolewa bila malipo kwa wale ambao wana matatizo ya macho.
Kweli kambi hii inasaidia sana wananchi kwa sababu wengi wanapata huduma za miwani, miwani ya kuonea mbali. Wamekuja na miwani safari special zile za kuonea usiku, wamekuja na sunglasses ambayo inapunguza mwanga wa jua wakati wa mchana, zote kwa ujumla, na watu wamejitokeza kwa wingi sana, na watu wametoka maeneo mbalimbali. Wengine walikuwa wanafikiria kwamba wametoka kutoka jimbo la Kiembe Samaki tu, la, lakini wametokea na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na sisi kwa upande wetu Wizara ya Afya, kila itakapotokezea nafasi hii, sisi hatutasita kuendelea kuomba misaada wajitokeze kama hivi, waje katika kuendelea kukagua wananchi kwenye huduma za macho.
Mratibu wa huduma za macho Wizara ya Afya, Rajabu Mohamed, amesema kuwekwa kwa kambi hiyo kutaweza kuwasaidia watu wenye kipato cha chini kuweza kupata huduma hiyo bila malipo yoyote. Amefahamisha kuwa huduma hiyo tayari imeshaanza kutolewa katika maeneo ya Nungwi, Makunduchi na hivi sasa huduma hiyo inatarajiwa kutolewa kisiwani Pemba.
Letu kubwa ni kuweza kuwasaidia watu ambao wana kipato kidogo waliokuwa hawezi kununua miwani, kuweza kupata miwani na kuwasaidia katika shughuli zao za kimaendeleo za kila siku.
Meneja mkuu Peter George kutoka Denmark amesema toka kuanza kwa zoezi hilo watu wengi wamejitokeza katika kupima afya zao, ambapo takwimu inaonyesha kuwa idadi kubwa ya wananchi waliojitokeza wanahitaji miwani. Nikiripoti Zura Mgeni wa ZBC.